Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya fadhili zake, kwa sababu ya neema na rehema zake. Namshukuru Mungu kwa sababu ya uzima wa mwili na roho ambao Mungu ametukirimia. Tunapenda kusema asante kwa sababu ya ndugu zetu pia na dada zetu wa Praise Center ambao kwa kipindi tumekaa bila ushirika na bila kuonana, basi na tumedumisha imani pamoja. Mungu aendelee kutushikilia katika imani hiyo, na ninaamini kwamba hivi karibuni basi kulingana na tangazo la rais kwamba baada ya curfew tarehe zake kuisha tarehe 6, mambo fulani, mambo mengi yatalegezwa. Kwa hivyo tunaamini pia kwamba tutapata nafasi kama kanisa la Kristo kuweza kukutana. Tutapata nafasi kuanza kuabudu, tutapata nafasi kuweza kwenda kanisani kwa sababu ya kuabudu Mungu na kuombea taifa. Maana ugonjwa huu wa korona upo, ni kufuatia tu maagizo ya Wizara ya Afya, na pia tunakuwa na imani, manake Mungu ni mkubwa kushinda yote. Maandiko yanasema, je, kuna jambo lolote lisilowezekana mbele za Mungu? Hakuna jambo lisilowezekana mbele za Mungu, na hakuna jambo ambalo ni kubwa sana ambalo Mungu hawezi kulifanya. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Tuendelee kuamini Mungu pamoja kwa maombi, tuendelee kufunga na kuomba, tuendelee kuwasiliana kwa njia moja ama nyingine, na ninaamini kwamba hivi karibuni tutapatana katika ibada. Leo napenda nikukaribishe rafiki yangu, ndugu yangu, dada yetu na mama yetu katika ibada hii ya kwa njia ya video, ili nikaweze kuzungumza na wewe, ili nikaweze kuomba na wewe, ili nikaweze kukulisha neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni mkate wa roho, linaweza kukuponya. Haijalishi mahali uko, haijalishi kiwango kile uko na matatizo yale unayopita. Neno la Mungu linapenya, ni kama mafuta, halizuiliki. Lina uwezo wa kufika, ya kupenya mawingu, lina uwezo wa kupenya milima na mabonde na likakufikie. Ndio maana yule akida akamwambia Yesu, Bwana, mimi sistahili wewe uingie kwenye dari yangu, lakini tuma neno, sema neno moja tu na mjakazi wangu atapona. Aliamini, na Yesu akasema, sijaona hakika mtu mwenye imani kubwa kama huyu Israeli pote. Sikiliza nikwambie, neno hili la Mungu linaweza kupenya likufikie. Imani ni uwezo wa Mungu. Maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani mtu kumpendeza Mungu, kwamba kila amwendeaye ni lazima aamini kwamba yeye Mungu yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Na imani ni kuwa na hakika, ni baina ya mambo yasiyoonekana. Kwa hivyo nina uhakika kwamba neno hili litakuponya, litakusaidia na neno hili litakujenga kwa jina la Yesu. Nataka nifungue kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 28. Nitasoma mistari michache kwa sababu ni maendelezo ya mafundisho yale ambayo nilikuwa nimefundisha Jumapili, kwamba maandiko yanasema adui atakuja kwa njia moja, lakini atatawanyika kwa njia saba, kwa milango saba, kwa maeneo saba. Atakuja kwa entry moja, mlango moja, lakini Mungu atamdhalilisha, amsababishe adiffuse, awe mdogo, aondoke kwa njia saba. Kwamba kila jaribu linalomkumba mwanadamu ni la kawaida tu, na ukilipa muda litatoka, litaondoka. Kuna njia, liko na mlango wa kutokea. Yaani hilo jaribu liko na mlango wa kutokea. Ndio maana nataka tuendelee kutoka pale, ili usifikiri kwamba uko peke yako, usifikiri kwamba umefika mwisho katika maisha, usifikiri kwamba mambo yako yameharibika, kwamba labda vile mambo yanavyoelekea sasa mambo yako yameharibika na maisha yako yameharibika. Jipatie tu muda kidogo, twende pamoja na wewe katika neno hili la Mungu kwenye kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, ili tukaweze kusoma ile mstari ule wake wa 28, na tusome kuanzia mstari wake wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne Alafu twende mstari ule wake wa 7. Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamurisha baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Maneno haya ni maneno yenye nguvu, ni maneno yenye uwezo, maana agano la kale ni uvuli, limetimizwa katika agano jipya. Yesu Kristo alikuja kutimiza, ndio maana kuna agano jipya. Maandiko yanazungumza wakati Mungu alikuwa anaamurisha mibaraka kwa wana wa Israeli walipokuwa wametoka kwenye nchi ya mateso, kwenye nchi ya utumwa, kwenye nchi waliofedheheshwa na kuambiwa basi Mungu wenu yuko wapi? Wakapata shida na mateso, wakaumia mpaka Mungu akasikia kilio chao, akamtuma Musa ili aende awaondoe katika ukandamizaji huo waliokuwa wamekandamizwa na Farao. Akawatoa Musa, akawachukua ili awapeleke kwenye nchi ya agano, kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaapia baba zao Ibrahim, Isaka na Yakobo kwamba atawapatia katika nchi hiyo. Ndiyo Musa akatumwa na Mungu akawaondoe mahali pale. Sasa mstari ule wake wa 7, mahali tumesoma, mahali ambapo tuliachia juma lililokwisha, ningependa tuurudie tena kwa ustaha, kwa ustaarabu, ili tukaweze kuuelewa kina chake na undani wake. Maandiko yanasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Hii ndio ilikuwa ahadi, maana Mungu alijua walipokuwa wakitoka kule kuna maadui waliokuwa wanawangojea, waliokuwa wanawasubiri. Maana Mungu hakupi kitu ambacho hakina mtu mwingine. Mungu hakupi eneo ambalo hakuna mtu mwingine analokaa. Kile kitu Mungu anachokupatia huwa kuna mtu mwingine ambaye alikuwa nacho ama anakiketia, lakini Mungu anakupa wewe kibali ili ukaweze kupata, ili ukaweze kushika, ili ukaweze kutawala eneo hilo. Kwa hivyo walipokuwa wakitoka, Mungu akawapatia neema, akawapatia rehema, akawapatia uwezo. Maadui zao walikuwa mbele zao. Ndiyo maana Mungu akawapa ahadi hii kwamba maadui zenu watakaposimama watapigwa katika uso wenu, mbele ya uso wenu, watakuja kwa njia moja na watatawanyika mara saba. Nataka tuangalie moja kwa moja njia ya kwanza ambayo walikuwa watawanyike ni katika mstari ule wa kwanza wa Kumbukumbu la Torati 28 na mstari ule wa kwanza. Maandiko yanasema mutakapo, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza Kuyafanya maagizo yake yote. Anasema nikuagizayo leo ndiyo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Kwa hivyo jambo la kwanza wanaambiwa hivi, ili mkafike, ili maadui zenu wakaondolewe, ni lazima mjikaze kwa bidii kushika sauti ya Bwana Mungu wako. Kiingereza wanasema diligently obeying, kushika kwa bidii maagizo, kwamba Mungu hakuwa anatafuta wao kuwa wakamilifu. Hapana, alikuwa anatafuta kwa kushika wao kushika maagizo ya Mungu kwa bidii, kushika maagizo ya Mungu kwa bidii. Ndio anakuambia utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa hivyo, maana kwa sauti ya Bwana Mungu ndio kulikuwa kuna mwelekeo, ndio kulikuwa kuna njia ya kupitia, ndio kulikuwa kuna uwezo wa Mungu. Maana Mungu anapigania mtu akiwa kwenye njia yake, kwenye eneo ambalo Mungu amemuitia. Ndio akamwambia, mkishika sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, basi baraka hizi zitakuja juu yenu. Na baraka moja ile walioambiwa ni hiyo ya 20 ya mstari ule wake wa 7, kwamba maadui zenu watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika mara saba. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, sikiliza kwamba Mungu yuko tayari kukupigania vita, yuko tayari kukuponya, yuko tayari kudhalilisha maadui zako, kwamba jaribu hilo litakuja kwa mlango mmoja, lakini utakaposhika sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, Mungu huyu atadhalilisha maadui zako, atapigana na wao wanaopigana na wewe, atakusaidia, atakutetea, atakuwezesha. Sikiliza, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi 121 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Daudi anaangalia mambo haya na anasema hivi, mimi nitainua macho yangu milimani, msaada wangu unatoka wapi? Utatoka wapi? Anasema msaada wangu utatoka kwa Bwana Mungu wangu. Kwenye kitabu cha Zaburi 121 na mstari ule wake wa kuanzia mwanzo, nataka tuyasome maandiko haya ili yakaweze kutufahamisha. Anasema, nitayainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiyeuacha mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Baada ya mambo yale yote Daudi aliyepitia, hakuwa mtu mkamilifu, lakini alikuwa ni mtu katika moyo wa Bwana. Alisikiza na kuyatunza maagizo ya Mungu. Na Daudi anafika mahali anasema maneno haya, mimi nitatazama mlimani, msaada wangu watoka wapi? Anasema msaada wangu unatoka katika Bwana, unatoka katika Bwana. Yeye ndiye mtetezi wangu, yeye ndiye anipiganiaye, yeye ndiyo msaada wangu, yeye ndiyo kimbilio langu, atapigana na maadui zangu. Maana Daudi alikuwa ni mfalme, na Daudi huyu alikuwa vitu vyote alivyovipata ilikuwa ni kwa vita. Vitu vyote alivyovipata alikuwa ni kwa vita. Ndio maana Mungu akamwambia, oh, pamoja na mambo haya yote na vita ulivyonipigania, wewe hautaijenga nyumba, lakini mtoto wako ambaye atatoka kwenye viuno vyako ndiyo atakaye nijengea nyumba. Maana Daudi alipigana vita. Daudi alikuwa ni katika makusudi ya Mungu. Akafika mahali anaangalia, hakuangalia uwezo wa jeshi aliyoko nalo, hakuangalia kimo alichoko nacho na uwezo wa kifedha. Anasema msaada wangu unatoka wapi? Maandiko anasema msaada wangu unatoka kwa Bwana, unatoka kwa Bwana. Yeye ndiyo mahali msaada wangu unapotoka, kwamba analinda mguu wako. Na Biblia inaendelea kusema, naam, yeye hasinzii. Mungu huyu, he slumbers not. God don't sleep.
Yeye akulindaye hasinzii, yeye akuteteaye hasinzii, yeye akupiganiaye hasinzii. Yeye ni Mungu halali, kwake hakuna mchana wala usiku. Miaka na masaa yote kwake ni sawa, asubuhi kwake ni sawa, usiku kwake ni sawa, hachoki. Yeye akuteteaye, yeye hachoki. Ni Mungu wetu huyu, kwamba msaada wetu unatoka kwake. Yeye ndiyo kimbilio la moyo wetu, kwamba ni mpaka uelewe mambo haya, kwamba yeye yuko upande wako. Haijalishi hali vile itakavyokuwa, haijalishi ni nani aliye kinyume nao, lakini Mungu, maana ndiyo msaada wetu, atakupigania, atashuka, atakutetea, atakupigania. Maandiko yanasema hivi, sikiliza kwenye kitabu cha Exodus, Kutoka 15 na mstari ule wake wa 3. Kutoka 15 na mstari ule wake wa 3. Fungu la 3, maandiko yanasema hivi: Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Wanaimba walipokuwa wametoka kule Misri kwenye mateso, na Mungu akawavukisha kwenye bahari ya Shamu. Walipovuka ng'ambo ile nyingine, wakachukua matari, wakachukua zeze na vinanda, wakaanza kumshangilia Mungu. Sikiliza, kuna furaha maadui zako na hali ile unayopitia, wakati Mungu atawadhalilisha, ataleta furaha ndani ya moyo wako, ataweka wimbo mpya, maana maandiko yanasema kisasi ni cha Bwana. Alipovuka ng'ambo ile nyingine, maandiko yanasema wanaimba nyimbo hii, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake, Farao na jeshi lake amewatupa baharini, na maakida wake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Kwamba Bwana ndiye mtu wa vita. Yeye atakupigania. There is no situation that God cannot solve, that God cannot fight for you. There isn't. Hakuna. Yeye ni mtu wa vita. Farao na jeshi lake anasema wamezama, wamezama na magari yake, oh, na jeshi lake amewatupa baharini. Kwa sababu gani? Ili akupiganie wewe. Njia ya mteule inaongozwa na Mungu. Njia ya mteule inaongozwa na Mungu. Njia ya mteule inaongozwa na Mungu. Inaongozwa na Mungu. Mungu ndiye akuteteaye. Mungu ndiye akupiganiaye. Jaribu litakuja kwa njia moja, lakini kuna mfalme ambaye anayesimama kwa sababu yako akutetee, kwa sababu yako akupiganie. Kwenye kitabu cha Isaya 42 mstari wa 13, napomaliza. Isaya 42 na mstari ule wako wa 13. Biblia inasema mambo haya hivi: Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita, atalia, naam, atapiga kelele, atawatenda adui zako mambo makuu. Bwana atatokea kama shujaa katika hali hiyo yote unayopitia, katika vita hivyo unavyopitia, Bwana atatokea kama shujaa, maadui zako atawadhalilisha. Mungu akubariki kwenye juma hili lote. Mungu akuneemeshe. Ninakuombea kibali mbele za Mungu, na kuombea upenyo mbele za Mungu, na kuombea neema. Watu wa Praise Center, Mungu awabariki sana na wapenda. Naomba hivi, unaweza kutoa fungu lako la 10, unaweza kutoa sadaka ili tukaabudu Mungu pamoja kwa matoleo yetu. Tumana kwenye namba yangu fungu lako la 10 na sadaka yako katika jina la Yesu Kristo. Shalom, ubarikiwe wiki nzima. Amen.